Angalia, mtikise mtikise, kumbe mtu tayari kafa. Akaanza kupiga yowe, hata apati hata akili kwamba amburutie nje. Maana fikiri angepata akili, unajua angemburuta buruta, akazane kazane tu amburuta akakae mahali, lakini kwa kuwa ni dhambi na inatakiwa ikae wazi, alipiga yowe pale mpaka wazazi wakaja. Wazazi nao walipofika hawakupata akili kwamba kwani tusimburute, walipiga yowe nao, majirani wakaja wakamkuta pale pale kwenye chumba cha yule kijana. Baadaye wakaja watu wakaja, na baadaye jamii nzima ikaelewa kwamba yule binti wa fulani, yule mlokole, unajua nini nini. Nafikiri kama kulikuwa na WhatsApp siku hizo na Facebook na nini, habari zilisambaa kila mahali. Kwa hiyo habari zake zikakaa wazi. Ndivyo ilivyo vibaya kwa mtu ambaye anaweza kuishi maisha yasiyofaa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Lakini aliwahi kutuambia mtu mwingine, na tuliwahi kusema hapa habari ya kijana alikuwa na mchumba na alikuwa anampenda sana. Anampenda sana. Lakini siku moja akamtembelea jioni. Na kuna watu, unajua kila kitu kina vita, kila kitu kina vita. Hata kama ni mchumba unaye, vipo vita, kuna upinzani. Kwa hiyo akamtembelea jioni moja, ametengeneza msosi mzuri, amesoma nyama imekaa fresh kabisa, amefunga akaja ili akamtembelee mchumba wake. Lakini alipokaribia akapata taarifa, akasikia kuna mtu anaongea kule, akaona ngoja sasa pale kuna migomba migomba. Kwa hiyo akaingia mahali akatundika mzigo wake hapo kwanza, ili aende baadaye yule mgeni akishatoka arudi akachukue. Sasa huwezi kuelewa kama alikuwa anafuatilia. Kwa hiyo baadaye akaenda wakakaa vizuri, baadaye yule mgeni akaenda, kijana wa watu akatoka kwenda kuchukua kile kifurushi ili kwamba awaletee